Kiongozi wa wengi bungeni Aden Duale amewasuta viongozi wa upinzani kwa kile alichokitaja kuwa kujipendekeza mbele ya viongozi wa mataifa ya nje. Akizungumza wakati wa futari kaunti ya Kilifi, Duale amewakashifu dhidi ya kuingiza siasa katika masuala ya nchi, hasa yanayohusu vita dhidi ya ufisadi kwenye mpango wa huduma kwa vijana NYS. Wakati huo huo, viongozi waliojumuika kwenye hafla hiyo wamesisitiza umuhimu wa kushikilia dini ya kweli.
Ni kwenye hafla hii ya futari kaunti ya Kilifi ambapo kiongozi wa walio wengi katika bunge la taifa Aden Duale alitoa yaliyo moyoni kuhusiana na tuhuma za ufisadi kwenye mpango wa huduma kwa vijana NYS na jinsi upinzani unavyochukulia sakata hiyo.
Umesikia siasa mingi, oh, iko NYS, Anne Waiguru, nini na nini. Hiyo yote ni maneno ya propaganda.
Lakini bila ya kupoteza wakati,
Duale aliwasuta mahasimu wao siasani kwa kudai wanaeneza siasa za propaganda kama njia ya kujipendekeza kwa rais wa Marekani Barack Obama anayetarajiwa kuja nchini mwezi ujao.
Sasa viongozi ya upinzani wanataka tangu asubuhi na jioni waongee mambo ya ufisadi, ili Obama akikuja wapate nafasi ya kukutana na hawa. Tunaambia hiyo ni rahisi sana. Obama si Mwenyezi Mungu.
Madai ya ufisadi kwenye mpango wa huduma kwa vijana NYS umevutia hisia tofauti kutoka kwa viongozi wa upande wa serikali pamoja na upinzani baada ya waziri wa ugatuzi na mipango ya serikali Anne Waiguru kufichua njama ya ufujaji wa mamilioni ya fedha kutoka hazina ya NYS.
We hear that we've lost a lot of billions in National Youth Service. And I want the Honorable CS, mama ambao tunampenda Mheshimiwa Waiguru, tunamuomba kitu kimoja. Yeye akae kando, upelelezi ifanywe, tujue ni nani alibora mali za Kenya.
Juzi wengine walishika kama walikuwa wanataka kuiba milioni 800 na kitu, wameshikwa. Alafu sasa tukipiga kelele mfanye ukaguzi, unasema hakuna hatia.
Mbali na hayo, viongozi waliokuweko kwenye hafla hiyo ya futari Kilifi wametoa wito wa amani miongoni mwa jamii pamoja na kukashifu wanaoeneza propaganda za kidini. Mashirima Kapombe, KTN Leo Wikendi.